Ikiwa tunaangazia masuala mbalimbali ya usafi, ambapo leo Watanzania wameadhimisha miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara. Viongozi na makundi mbalimbali, wafanyakazi na wananchi katika eneo la soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wameshiriki katika zoezi la kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara. Akizungumza na TBC katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi amesema utaratibu wa kufanya usafi ni mzuri na ni zoezi ambalo linapaswa kuwa endelevu. Mwandishi wetu Anna Mwasioke ana taarifa zaidi.
Miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara, mara hii maadhimisho haya yanafanyika tofauti na ilivyo katika miaka mingine, hii ikiwa ni kutokana na agizo la Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Usafi unafanyika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara, lakini hapa sisi tuko katika soko la Kariakoo ambako usafi unafanyika na watu mbalimbali, lakini shirika la maji safi na maji taka DAWASCO pia wafanyakazi wake wako hapa wakiwa wanaendelea kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya soko hili. Na vile vile mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi yuko hapa pamoja na mkurugenzi wa shirika hilo, nazungumza nao kuhusiana na sherehe hizi kuadhimishwa tofauti kwa mwaka huu wa 2015.
Kwa kweli utaratibu huu ambao umeanzishwa na serikali ya awamu ya tano utaratibu mzuri. Nasema ni utaratibu mzuri kwa sababu unalenga kufanya watu wetu wabadili tabia ya uchafu, wapende usafi. Sote tunaona uchafu uliotapakaa katika maeneo mengi unatokana pamoja na mambo mengi, lakini moja ni tabia ya watu. Watu wanajisaidia hovyo, wanatupa taka hovyo. Lakini yako matatizo mengine yanasababishwa na miundombinu hii kuchoka baada ya miaka 50 ya uhuru, na idadi ya watu wameongezeka kutoka milioni 8 sasa tuko milioni karibu 50, na kama tunavyojua uchafu unazalishwa na kila mtu. Kwa hiyo utaratibu huu ni wa kufanya umma huu wa Tanzania sasa kila mmoja awe msafi, sambamba na kuboresha miundombinu hii, na hakika kwa utaratibu huu tukiendelea nao na tukiunga mkono nia nzuri ya Mheshimiwa Rais, lazima kwa muda mfupi Dar es Salaam na nchi yetu itakuwa safi kama ilivyo miji mingine ya ulimwenguni.
Na sasa nakutana hapa na mkurugenzi wa shirika hilo kuzungumzia tu ilikuwaje wakati wakifanya shughuli mbalimbali za usafi hapa katika soko la Kariakoo.
Asante sana watangazaji. Kwanza tunashukuru kwa miaka 54 ya uhuru, sasa hivi nchi inaongea kuhusu usafi. Tumekuwa na magonjwa mengi yasumbua, kipindupindu, kuhara, yote haya ni magonjwa yanasababishwa na uchafu. Kwa miaka 54 ya uhuru tumemwona Waziri Mkuu Mheshimiwa Rais anaongea kuhusu usafi. Kwa hiyo nadhani tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kuja na slogan mpya hapa kazi tu, lakini kimsingi ana address usafi. Na sisi kama DAWASCO tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapatia watu maji safi na salama. Changamoto iliyopo ni uchafu kwa maeneo ambayo kweli Tanzania hatukuwa tumejisahau. Kwa hiyo kwa forum hii nadhani Watanzania wameona kwamba sisi shirika tumejipanga, tumesaidia kutoa usafi, lakini naomba Tanzania tumunge mkono rais na tufanye kazi ili hadi sasa basi.
Naitwa Imelda Emili, ni mwananchi wa hapa Kariakoo. Mimi binafsi nimependezwa na maamuzi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuteua siku hii kuwa ni ya usafi hapa nchini. Naomba hili zoezi hili lichukuliwe na kila mwananchi ambaye anakuwa katika eneo lake, awakumbuke kufanya usafi na mazingira yote kuweka kuwa safi. Hilo namshukuru rais wetu na tutampongeza katika hilo. Hapa kazi tu.
Hapa kuna vijana wa UVCCM wa manispaa ya Kinondoni, lakini vile vile tutazungumza na katibu wa UVCCM taifa. Kwa hiyo tuko hapa, walikuwa wanaendelea na shughuli zao mbalimbali za usafi katika maeneo haya, lakini nataka kufahamu wao wanajisikiaje kushiriki katika utekelezaji wa agizo hili la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Shaka Mdushaka, ni kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama vijana kwanza tumepokea kwa faraja agizo hili la mkuu wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumepokea kwa faraja kwa mafanikio mawili makubwa. Kwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mtakumbuka kwamba wakati anatembea kuomba ridhaa kwa wananchi, Dr. John Pombe Magufuli alitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo manne. Eneo la kwanza ilikuwa ni kupambana na umaskini. Eneo la pili ilikuwa ni ajira kwa vijana. Eneo la tatu ni kupambana na ufisadi Pamoja na uhujumu wa uchumi. Na eneo la nne ni amani, umoja na utulivu wa nchi. Hili ambalo tunalifanya leo ni eneo namba 1 ambalo liko ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji wa TBC1, tukiwa katika eneo la Mikocheni A jijini Dar es Salaam, tukitokea Kigogo, tunaendelea kuangazia shughuli za usafi katika maadhimisho ya miaka 54 ya Tanzania bara. Na hapa tuko katika eneo hili, kama ambavyo unaona usafi unaendelea kufanyika, watu wakiwa wanafanya jitihada, wakiwa wamehamasika kweli kweli. Na kutana na mmoja wao hapa. Tafadhali jitambulishe majina yako, unaitwa nani na siku hii ya leo wewe unaonaje na unajisikia vipi kushiriki katika shughuli za usafi?
Mi kwa jina naitwa Lamson Julius, nakaa maeneo ya Tegeta, lakini nimehamasika kufanya usafi kwa siku ya leo kutokana na kwamba usafi ni jitihada kila mtu, inatoka tuwe wasafi kila siku yani. Ndio maana nimekuja kufanya usafi huko.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo zoezi hili linaendelea hapa katika eneo hili, lakini naendelea kuzungumza na watu wengine ambao wanashiriki hapa katika zoezi hili hapa Mikocheni A, katika mfereji ambao unapitisha maji, lakini leo wanausafisha na kama unavyoona maji yanaendelea kupita sasa vizuri, tofauti na awali. Ukiona upande wa pili yalikuwa yametuama.